Yo, yo, what's up, what's up? It's day 2 of the 30-day challenge. Na naweza sema leo tunaongelea focus. So unahitaji kuwa na focus kama unataka ku regain back the power yenye umekuwa ukilose, you have to stay focused. Yeah, focus ni kitu ya maana sana. Kama unafanya anything kwa life, unahitaji kuwa na focus fulani. Na umenotice once umeacha kuwatch hizi porno nini, that energy yenye ulikuwa una waste unaanza kufeel ni kama inarudi. Yeah. So you start hii process ni brain yako ina reset. Brain yako inaanza kujireconstruct. Unacheki juu everything inakuanga ni habit. So kama hiyo ni habit ulikuwa nayo ya kuwatch porno, unajua sasa brain yako imeanza kureset. Sasa day 2, hii wiki ya kwanza nayo inakuangi rahisi. Wiki ya kwanza na ya pili hazikuangi rahisi. So hapo ndo unahitaji focus, unahitaji kujikeep occupied vibaya sana. Soma vitabu, piga gym, piga mazoezi, tembea, enda walk, watch motivational videos, watch YouTube, learn skill, tengeneza website, unacheki. So hizi ndo vitu zitafanya uregain focus na ukuwe distracted. Unacheki. Juu hizo ndo hii wiki ya kwanza na inakuanga tricky sana. So I'd like to keep on encouraging you. Keep on doing what you are doing. Stop watching. Temptations zitakuwa za kukurudisha. But don't collapse. Don't collapse. A habit is destroyed in 21 days and a new one is also formed in 21 days. So you can replace watching porn with very constructive activities within 21 days. If you can only sacrifice 21 days, then that habit will be gone forever. And you will no longer find the meaning. Utakuwa unaona hata meaning yake. Unacheki? So utakuwa na meaning na utakuwa na purpose ingine ya life ya vitu zenye ni poa. So as we start December, stay focused ndio neno. Purpose, remember always your purpose is to become great in this world. And that's it. Stay focused, stay focused. Namna hiyo.